Kiungo mshambuliaji wa Yanga Pacome Zouzoua ameshusha presha ndani ya kikosi hicho baada ya awali kupata majeraha ya bega, lakini sasa yupo fiti, huku mwenyewe akiahidi kuipambania timu hiyo katika michezo iliyosalia ya Ligi ya Mabingwa Afrika kundi D. Weekend iliyopita Yanga ilitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Al Ahly katika mchezo uliopigwa uwanja Mkapa Dar, ambapo Pacome alifunga bao pekee la Yanga akisawazisha baada ya Tau kuiweka mbele Al Ahly. Katika mchezo huo licha Pacome kumaliza dakika zote 90, lakini alipata maumivu ya bega akapatiwa matibabu na sasa yuko fiti kuivaa Medeama Ijumaa wiki hii. Akizungumza Pacome alisema anauchukulia kwa umuhimu mkubwa mchezo ujao ugenini dhidi ya Medeama watakaocheza huko Ghana, akiamini ushindi ndio utakaorejesha matumaini ya timu hiyo kufuzu hatua inayofuata ya robo fainali. Pacome alisema amepanga kushinda michezo yote iliyobaki kwa kuanzia dhidi ya Medeama. Licha ya ugumu wa mchezo huo kwa wachezaji wamekubaliana kila mmoja kucheza kwa kujituma ili wafanikishe malengo yao. Na nukuu maneno yake: "Tuna kibarua kigumu cha kuhakikisha tunafuzu hatua inayofuata ya Ligi ya Mabingwa Afrika kama alivyokuwa malengo yetu msimu huu. Kwangu binafsi nitahakikisha naipambania timu yangu katika michezo iliyopo mbele yetu kuhakikisha tunapata pointi 9 ambazo ninaamini zitatupeleka robo fainali. Ninataka kuona ninacheza katika kiwango bora katika michezo hiyo kwa kuanzia huu uliokuwepo mbele yetu dhidi ya Medeama ambao watakuwepo nyumbani kwao, lakini hiyo haituzuii sisi kufanikisha malengo yetu ya ushindi," alisema Pacome. Yanga imesaliwa na mechi nne za hatua makundi dhidi ya Medeama ugenini na nyumbani, kisha CR Belouizdad nyumbani, watamaliza na Al Ahly ugenini. Kwa sasa Yanga ina pointi 1, inashika nafasi ya mwisho katika kundi D. Al Ahly wanaongoza wakiwa na pointi 4, Medeama na CR Belouizdad zote zina pointi 3.